Katika mafanikio kuna changamoto.
Kwenye michezo,
Mhm.
tuanze na mafanikio.
Mm.
Tangu nianze kucheza huu mchezo wa tenisi kwa watu wenye ulemavu, niseme nimebahatika kuwa kupata mafanikio makubwa sana, kwa sababu nimefanikiwa kupata tuzo nyingi hapa ndani na nje ya nchi, na tuzo nyingine za heshima ambazo nimepewa na viongozi wakubwa tu, na pia mafanikio makubwa mengine nimepata kupitia huu mchezo, kupata pia kipato kwa ajili ya kulipia ada ya shule na mambo mengine madogo madogo.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Tukienda kwenye changamoto, changamoto ni ziko nyingi.
Mm. Mm.
Kwanza, mchezo wetu kama tunavyojua, mchezo wa tenisi ni mchezo ambao wanacheza watu wakubwa, yani bila pesa pale huwezi kucheza.
Watu. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama sisi watu wenye ulemavu na tumejitoa kucheza huu mchezo, tunahitaji sapoti. Tunafanya vizuri, lakini sapoti ipo ndogo. Kama tungekuwa tunapata sapoti kutoka serikalini, tungekuwa tuko mbali sana, yani tofauti na hapa tulipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nashauri serikali na watu wengine waweze kusaidia watu ambao wanajitoa kwa ajili ya michezo, kuwafikisha mbali pale wanapotakiwa kuwepo.
Mhm. Labda tuzungumzie, mnaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Mimi nilibahatika kuzungumza na kocha wako Riziki, na moja ya kitu akaniambia mko kambini mnajiandaa na mashindano ambapo yatafanyika kama ni kusaka tiketi kwenda kushiriki kombe la dunia nchini Uturuki.
Ndio.
Labda nafasi hii kwa huu mchezo tena, kazungumza kwamba ni mchezo mpya kwa Tanzania. Labda tuzungumze nafasi ya wanawake katika mchezo huo.
Kwenye mchezo huu nafasi ya wanawake ipo kubwa, lakini watu ambao wanajitokeza kucheza huu mchezo ni wachache kwa sababu ya changamoto mbalimbali zinazowakumba katika jamii.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Na maandalizi tumejiandaa vizuri na tunatarajia kwenda kushiriki huko nchini Uturuki kwa ajili ya kusaka tiketi ya kwenda kushiriki kombe la dunia.
Mm. Mm.
Na wanawake tupo wengi tunaocheza, lakini wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu ya changamoto, gharama zilizopo, ya vifaa viko bei kubwa, usafiri kutoka walioko mpaka sehemu ya kufanya mazoezi, na viwanja pia viko vichache.
Mm. Mm. Ndio. Ya gharama. Ya gharama. Vifaa bei kubwa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sisi tuna kiwanja kimoja tu ambacho kipo Gymkhana Club.
Ndio, ndio mkana.
Kwa hiyo watu wengine wanatoka mbali sana, kwa hiyo kufika mpaka pale inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inabidi ujitoe kweli kweli ili kuweza kufanikisha hilo.
Mm. Mhm. Na mwamko uko vipi sasa wa upande wenu?